Hatimaye mchezo mkubwa kabisa na kuvutia kati ya timu ya Yanga Sports Club dhidi ya timu ya Tabora United umeweza kumalizika, ambapo katika mchezo huo timu ya Yanga Sports Club imeweza kulala kwa magoli 3-1 dhidi ya timu ya Tabora United. Lakini jambo la msingi la kuangalia zaidi bado kuhusiana na Hamisa Mobeto ambaye katika mchezo huo alikuwepo uwanjani. Ikumbuke kwamba wakati huo hivi timu zinaenda kwenye mapumziko, nikimaanisha kwamba kwenda kushiriki michezo ya kimataifa kufuzu AFCON mwaka 2026 pale nchini Morocco. Katika mchezo huo Hamisa Mobeto alikuwa yuko jukwani, nikimaanisha kwamba akiwa anasubiria likizo ambayo inakuja hapa mbeleni, nikimaanisha kwamba kipindi kifupi cha mapumziko ambacho angeweza kwenda kupumzika pamoja na mchezaji wake, nikimaanisha kwamba rafiki yake mpendwa kabisa kwa kimahusiano ya kimapenzi, na yupo si mwingine bali ni Azizi Ki ambaye alikuwa Hamisa Mobeto kwa jukwani kwa mara ya kwanza kabisa tangu ligi ya Tanzania bara ianze, ambapo alionekana kuwa na huzuni kubwa sana. Hii ni baada ya pia Azizi Ki kukosa penalti. Je, kama mdau usiko na maoni gani kuhusiana na jambo hili hapa hivi? Unaweza kwa comment, kwa subscribe, kwa like na kushare. Lakini pia ukiachilia mbali na Hamisa Mobeto, pia msemaji wa timu ya Yanga Sports Club na yupo si mwingine bali ni Ali Kamwe alionekana kuwa na huzuni kubwa sana. Hii ni baada ya kuonekana kwamba vile anatamani hadi kulia akiwa jukwani, tofauti na Ahmed Ally ambaye ukimtazamaga vizuri anakuwa ni kama vile mwanajeshi, kwa sababu onyesha dalili yote ile ya kutaka kulia wala kuhuzunika. Lakini leo hii Ali Kamwe alikuwa amehuzunika sana katika eneo la jukwaa. Je, kama mdau wa soka utakuwa na maoni gani kuhusiana na swala hili hapa hivi la timu ya Yanga Sports Club kupigwa jumla magoli 3-1 na timu ya Tabora United? Unaweza kwa comment, kwa subscribe, kwa like na kushare na kuhusiana na taarifa ya Hamisa Mobeto kuonekana uwanjani hivi leo, siku ambayo timu ya Yanga Sports Club inaelekea kwenye mapumziko. Je, alikuwa amemfuata Azizi Ki? Unaweza kwa comment, kwa subscribe, kwa like na kushare kama alikuwa amemfuata Azizi Ki, kwa sababu tunajua kwamba timu zinaenda katika kipindi cha mapumziko. Unaweza kuacha comment yako hapo hivyo.